Nimekuona mama yangu. Nimsalimie mama. Ndio. Wewe naosha. Naona nataka kuongea neno moja tu. Kwa hiyo Meja Kunta ameisha. Sitaki nikuulize swali lingine lolote.
Kidogo akupe gari.
Najua ndio maana nimekuomba mama.
Unajituma wallahi, mashallah.
Bosi ndio meneja wangu. Haya, msiogope.
Maswali, unajua maswali siwezi.
Kidogo. Dadake, kidogo kile kiti kiti mama tumpate view. Kidogo tunataka wote hapa. Ah, kuja kuomba ah. Umejitayarisha? Naomba picha kwanza ziwe nzuri. Ataksi mama taksi. Oya. Tuko sawa hapo kwanza? Hebu tuone picha yako ya simu yako kwanza. Babu, fuata maelekezo. Ana haki ya kusema, akaangalia picha. Kama picha itakuwa tofauti na yeye. Ah, sawa. Yeye anakuambia staki, unamaanisha sio no Phoenix. Taratibu. Leta. Mchaga. Ukikutana na mama bora umalize. Sawa. Sauti iko sawa? Mtazamaji wa Global TV, tuko hapa msibani kwa mama yake na Meja Kunta, lakini mama wa msanii mkubwa hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz yuko hapa, Mama Dangote. Mama, kwanza pole kwa msiba na pole tena kwa maana msiba umegusa tasnia ya mziki hapa nchini Tanzania, ambaye pia mwanao anahudumu kwenye mziki.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Labda taarifa ilivyokufikia kutoka kwa Meja Kunta na kile ambacho mama kimekugusa kwa namna moja au nyingine, ukasema leo siwezi kukosa kufika hapa kwa ajili ya kumfariji kijana wangu Meja Kunta, unaweza kusema kwa hisia zako mama?
Mie msiba nimeuona kwenye Instagram kusema kweli. Nilivyoona nikasema siwezi kukosa kuja, lazima nije nimpe pole yake.
Ndio.
Ndio maana nimekuja.
Na kwako Meja Kunta ambaye amefiwa na mama yake mzazi, ni mtoto wa namna gani, jinsi ambavyo labda ukiwa unakutana naye akija nyumbani, mkiwa kwenye kazi, labda ni mtoto wa namna gani kwako?
Kusema kweli sijawahi kumuona, sijawahi kukutana naye kabisa. Ila jinsi ninavyomuona na maongezi yake nikimsikiliza kwenye Instagram anavyoongea, namuona mtoto mzuri tu.
Pole sana.
Asante.
Mimi sitaki nikuchoshe mama yangu. Unaweza kusema kitu chochote kutoka ya msiba huu.
Nampa pole, Mungu azidi kumtia nguvu Meja Kunta. Msiba ni mkubwa sana, kufiwa na mama ni kitu kikubwa sana.
Ukimwona Mama Dangote amekuja, ujue Diamond Platnumz manake yuko hapa, ni mwakilishi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tukae sawa sawa na tufahamu kwamba uwepo wa mama basi ni Diamond Platnumz kuwepo hapa. Lakini pia tuko na Juma Lokole, mbea wa kimataifa, yuko hapa. Mambo vipi?
Poa.
Pole na msiba.
Asante, shapoa wetu sote huo.
Ni kweli. Labda kaka Juma uweze kumzungumzia Meja kwa jinsi ambavyo unamfahamu na ulivyopata taarifa ya msiba wa marehemu mama yake.
Kwanza nimpe pole Meja. Msiba mama ni msiba mzito ambao hauelezeki, haufananishwi na kitu chochote. Unajua mama wa mwenzako ni sawa na mama yako. Kwa hiyo linapomkuta mwenzio, basi huna budi kwenda kumshika mkono na kumjulia hali. Nimpe pole Meja, ipo katika wakati mgumu. Mungu ampe nguvu kwenye kipindi hiki kigumu. Meja mshikaji wangu, Meja ni mtu ambaye msikivu, ukimwambia kitu mwelewa, alafu sio mtu wa magomvi, mtu anapenda amani. Kwa hiyo yani itoshe kusema Meja ni mtu wa watu.
Itoshe kusema Meja ni mtu wa watu. Na nini haswa kilikuwa kinawaunganisha na Meja kuwa marafiki?
Kazi yangu na kazi yake vinashabihiana. Kazi yake mziki, kazi yangu ni uandishi, kwa hiyo wote tunategemeana. So ukaribu wetu ni katika kazi, pia ujamaa wetu tumekuwa kama familia sasa. Kwa hiyo ilikuwa haipingiki yani ukaribu wangu na Meja, kwa sababu pia tunashare vitu vingi sana kwenye kazi. Namtegemea, ananitegemea, tunategemeana kwenye kazi.
Na unamwona Meja ni mwanamuziki wa namna gani kwenye singeli?
Ni mwanamuziki ambaye anajituma, ana tungo nzuri, anaimba vizuri, ni mwanamuziki ambaye ana juhudi, anapenda vitu vizuri, namuona mbali kufanya vitu vizuri.
Neno lako kwa msiba huu mzito ambao umetukumba sisi kwa kuondokewa na mama yetu, kwa maana ya mama yake Meja Kunta.
Pole kwa Meja, pole kwetu sisi wote wa Tanzania, lake la kwetu sisi kikubwa tu tumuombee mama yetu apumzike mahala pema peponi, basi tuzidishe dua.
Mama Dangote, una lolote?
Sina.
Bana, tumezungumza na Mama Dangote, lakini pia tumezungumza na Juma Lokole mengi hapa, lakini kubwa zaidi wameguswa na msiba huu na ndio maana wameweza kufika kushiriki kwa fariji wafiwa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania wa Global TV. Mama, nishukuru kwa nafasi yako. Maanake ndio unahema mama.
Kahemwa.